Umri unavyozidi kupukutika ni unavyozidi kukua ndo utatambua kwamba hakuna anayejali kuhusu wewe. Nobody care about you, my brother. Hii nakupa leo. Yani ondoa vifungo kwenye kichwa chako, ondoa hiyo. Usitaki kuonesha watu nitaonekana vipi, kwa sababu hakuna anayejali kuhusu wewe. Yani imetokea hata leo umefukuzwa kazi. Mfano mimi labda ni hype pale niko Small Planet na hype hivi na hivi na hivi. Watu watanipenda kwa sababu niko pale, mwanangu Shifta hivi na hivi. Kesho sina hiyo kazi. Utasikia tu, jamani kwa alikuwa akiendaga pale ni anajua naye ndo noma, ni ndo yeye. Kwa hiyo unaona za binadamu jinsi alivyo, nobody care about you, so live your life. Yani imetokea hata leo labda umepoteza maisha, umekufa, haupo katika dunia hii, hakuna atakayejali kuhusu. Utasikia tu jana, tulienda kumzika mwana yani, si unajua tena yeye. Yani hiyo ndio shaisha. Hakuna anayejali kuhusu wewe. Nobody care about you. Work on that dream. Yani unaota ndoto ambazo hazikusaidii chochote. Unajipa vifungo ambavyo havikusaidii chochote. Unaona watu, kuna watu wanaishi maisha fulani, yani sipoonekana mnyamwezi, yani sipenda kunyoa, sipokuwa huna hela, yani huna maisha, yani unataka kuishi juu ya maisha ambayo uko nayo. Sijui una wanangu na 17 wote, mimi sina 17. Nobody care about that, man. Kila mtu anaangalia maisha yake, kila mtu anajijali yeye. Yani ukishafika umri fulani natakiwa kuna vitu uvuke. Hichi ndio ninachoweza kukushauri, vuka. Vuka, yani vuka kabisa, kwa sababu hakuna anayejali kuhusu wewe. Wewe ndo unajipa depression za kwenye ubongo wako, kichwa chako unajitesa, ma depression yanakukuta. Nisipomuona pale mwanangu ana ndinga, ana drive sijui nini na nini na nini. Nobody care about that. Kesho una gari watu watakucheka vile vile. So vuka, vuka, trust me, ukivuka wewe mwenyewe utasema yes, nowadays naishi kwa amani sana. Nyamwa.